Moja.
Subira jaribu kuivuta leo, subira jaribu kuivuta eh. Hey, subira jaribu kuivuta leo, subira jaribu kuivuta leo.
Tangu mmerudi mmekuwa na outfit ya yellow.
Ehe.
Kitu gani ambacho mnajaribu kuambia watu kule nje?
Tunapush tu mziki yetu, yani unajua at the end of the day.
Mbona yellow?
Yellow because yellow is the first color tumeamua kutumia theme ya kwanza yani ya ile hadithi ambayo tunasema.
Yellow? Mm.
Because Colors of Love is the title of the album and Heartbeat ndo yani single ya kwanza tumeamua tutoe, na saa yellow yani ndio just to define that first moment.
Mhm. Mhm.
Yani ukipata msee nini nini anakuconfuse, unajua anakupatia butterflies, excitement, unashangaa bana hata uwezi gigi gaga chochote.
Mm.
So yellow is the first color of love.
Karibu.
Eh.
Asante sana. Yellow is the first color of love. When you just like each other.
Mm.
Haijafika love love cha kweli.
Mm.
So when it moves on to love, it will turn red. And then Clemmo and I will have one fight or two fights. It will turn grey.
It will turn black.
Ita turn grey kwanza.
Great.
Alafu ita turn black.
Oh.
Akiniacha ama nikimwacha, it will turn black.
Oh. I thought
Yeah.
And then no, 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 no.
red ikaenda the way to black.
Red, it must go through grey first.
So, Wambui,
Yeah.
Yeah.
mmekujaje upya? Upya wenu huu ni upi?
Upya wetu ndio huu. This time round tunakuja to stay.
Mhm. Mtengenezee mic ya huyu Wambui.
This time round tumekuja kustay.
Mm.
Hatujakuja tu ile touch and go ile ya kama madarling venye tulikuja alafu tukaenda.
Mm. Katuchocha hapa.
Kwa hiyo tuko hapa to stay, ndio kwa maana tunaambia tuko na album nzima inaitwa Colors of Love. Kwenye hii Colors of Love, the importance of this album ni tungependa sana kuonyeshana love story ya couple moja kutoka mwanzo hadi mwisho.
Mm.
Ndio kwa maana unasikia Brian na Maureen wanataja colors kama yellow. Yellow ni ikianza, kisha red ni saa ile mapenzi imeshika moto, imenoga.
Noga, noga. Mm.
Alafu tunaingia grey, wakati ule sasa unaanza kusikia doubt, unaanza kusikia ai huyu jamaa hiyo simu bana, kwa nini anaificha? Ai huyu jamaa ni nini? Hatuoni date tena.
Mm.
Ai huyu jamaa amepotea, nipigi simu. Kisha after hapo sasa tunaingia black. Black sasa hapo sasa ndio shida imeshika kushika. Ni kubaya, giza ni totoro.
So what are you guys saying? Kwamba wakati mtakapokuwa mnatoa hizi ngoma,
Yeah.
Ehe.
tutarajia hizo kala zote?
Yes.
Kabisa.
Yeah, tumepatia tu, tuliamua tu just to be creative with colors.
Oh. Mm.
So ndo maana tulichagua tu hizo different colors.
Mm.
Tuone venye itaenda just to tell a love story.
Kwa hivyo kala mwisho tutarajie kuiona lini sasa?
Lini basi sasa?
Ah, hiyo
Ndio kwa maana nilikuwa nakwambia Mwende kusema tumerudi, tumerudi na ubaya.
Eh, ni
Naona.
This time round ndio kwa maana nasema hatujakuja na ngoma moja alafu tunaenda.
kumoto.
Ah ah.
Hii project yetu ni project tumework on for a very long time. 2 years working on a project is not a short time.
Yeah. Mm.
Kwa hivyo tuko na nyinyi kwa muda mrefu sana, kwa sababu kutoka yellow
Nataka
Yeah.
tupitie red, tuingie grey, kisha black, alafu mwisho ni white, kwa sababu lazima tu end na hope.
mpaka black.
Lazima tuwaache na tumaini ile ya lazima kesho itakuwa better than today.
Oh, kutakuwa na hope. Oh, mbona
Kama uliachwa ukaumia.
wanafikiri ni mazishi.
Hapana. Wacha tukule baada ya mazishi tafadhali. Wacha tukule kabla ya mazishi.
Kwenye mziki ni nini? Kufanya mziki, what does it mean?
Music is life, man. Music is our life. Yani tulianza kufanya muziki because we love music. We eat, sleep, dream music. Hakuna kitu kingine yani inatupatianga excitement and joy kama muziki.
Mm. Hata ile lawyer, nani ako lawyer hapa?
Sasa
Si wawili, watu wawili.
Ni wawili wa lawyer.
Eh, Brian na Maureen.
Lawyer?
Bado
Na usimpuze Wamboi, Wamboi ni actually.
Wamboi by association.
Jaribu Mwende kunigusa. Jaribu bwana, nakuona. Nakuona Mwende, leo unanidhulumu sana.
Security yangu iko hapa.
Twende.
Kwa hivyo mnasema mnaishi na mziki ndio unafanya mnaishi na vitu kama hivyo.
Security, security.
Muziki ndio kila kitu kwetu.
Wakati tuone mkipiga show na vitu kama hivyo, waga mnatengenezaje hela zenu?
Tunafurahi, at the end of the day ukifanya kitu kizuri,
Mnatengenezaje hela sasa?
Mm.
inajilipa. So hata constantly venye tumekuwa hata tukinyamaza, yani tumekuwa tu busy yani, na tuko lucky na fortunate enough 2014 yani ilikuwa very successful year.
Mhm.
Tulitoa manyimbo back to back nini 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 nini.
Mhm.
Mkapiga mpunga wa kutosha.
Tukapata jina, tukapata
Tumekuwa kila polepole tu.
You know what? Kizuri cha jiuza.
Mhm.
And it shocked us that hata kama tuko tunatoa muziki at the time when silent tulikuwa silent, bado makampuni zilikuwa zinatu approach.
Mm.
Bado tulikuwa tunafanya kazi chini ya maji, ile ya unaandikia mtu wimbo pale, uko na project na mtu pale, alafu do zinaingia.
Okay. Mhm.
And it shocked us that muziki na brand nzuri, hata if you don't have a song out, bado like do ina come.
Mm.
It really really shocked us.
All right.
Ndio this time round tumekuja na ubaya mingi sana, kwa sababu ile potential tuliona tunaweza kuwa nayo, we need to milk it a bit more.
Mhm.
Hata kama MCSK wanakataa kutulipa, kuna doo pahali pengine.
Wambui anakuanga tu na kesi.
Kuna doo pahali pengine nitie.
Wambui
Kwa Sababu mara mwisho pia hiyo ilikuwa story mistake.
Alikuwa na kesi, alikuwa na kesi sana.
Tuko mbele pamoja.